Lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa kwa utukufu wa Mungu Baba. Tiini neno la Bwana, nyenyekeeni maeneo yenu ya kazi. Unaweza usihesabiwe hata katikati ya umoja wa Pentekoste wakaona haupo, lakini mbingu zikikutaja kwa jina la sifa, hakuna mtu awezaye kukufuta. Mbingu zikikutaja kwa kinywa chake na kuthibitishia mwanangu, wote watasema tulikujua tangu zamani, ulikuwa baba yetu. Kumbe ni hawa walikuwa wanakutukana. Nataka nikwambie, pendeni rehema, wala msiwe na visasi. Wasameheni maadui zenu, wabarikini wanaowauzi. Omashendo mahata na waagiza, Mungu ni wa rehema. Simameni na rehema za Bwana, tangaza rehema za Bwana, mwambie watu Yesu yuko anayewahurumia wanaolia. Pembeni maono haya kwa unyenyekevu. Wachungaji, msiwafundishe washirika ukora, waambie ni ukweli wa Yesu Kristo, waambie imani hii Mungu mwaminifu atawatetea. Sema amen kwa sauti, sema amen. Tunainua nini? Tunainua nini? Madhabahu. Sema tena amen. Mungu asemagi na watu watatu. Mungu anasema na mtu, siyasikia mtu huyu. Ndio maana kwenye matawi yetu tunaamini mchungaji ndio kini cha tawi kufanikiwa. Ndivyo tunavyoamini. Mchungaji akiharibika, tunajua kanisa lote limeharibika. Sema tena amen. Sema kwa sauti, sema amen. Ndio maana kuna haja kubwa ya matawi yetu kuinua madhabahu za maombi, kuwaombea wachungaji wetu, na kuna haja kubwa ya matawi wetu kumwombea askofu, maana huyo ndiye kiini cha Living Covenant kufanikiwa. Kuna mtu sijasema mniabudu, nimesema mniombee. Paulo anasema msiache kuniombea ili nipate kufungua kinywa changu kwa hekima, niweze kufundisha Injili kwa hekima. Msinisahau katika dua na maombezi na ibada zenu za kila siku, kwa maana mimi ni mtume mbele yenu na ni mfungwa katika Kristo. Paulo alidai maombi na mimi nadai maombi kutoka kwenu. Niombeeni ili imani hii isimalize vibaya. Niombeeni. Sijasikia mtu anasema amen. Kwa Mungu akiinua madhabahu na akimuinua mtu mmoja kusimamia madhabahu, anafanya kazi gani? Anainua walinzi. Hebu sema anainua walinzi. Sijasikia, sema tena, anainua walinzi. Bado sijasikia kwa sauti, sema anainua walinzi. Ninyi sio washirika wa Living Covenant, ninyi ni walinzi wa maono haya. Mshike mwenzio mkono, mwambie wewe sio mshirika wa kuja kusali na kuondoka. Mshike tena, mwambie wewe sio mshirika wa kuja kusali na kuondoka. Sema wewe ni mlinzi wa madhabahu, mahali unapoabudu hata kwa askofu wako. Ninyi si washirika. Kama tungeamua kuinua washirika, tungejiunga na makanisa mengine. Fungua kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 9. 62 Isaya 6 mpaka 9. Leo tunaweka msingi, alafu tutaonana kesho saa 4 asubuhi. Tutaonekana hapo ndani. Tunaamini Roho Mtakatifu atatembea na sisi. Mtu mmoja aseme amen. Isaya 62 Mwenye microphone anisomee Isaya 62 mstari ule wa 6 na wa 9. Hamjafika wote?
Tumefika.
Soma.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu.
Hawatanyamaza.
Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe
kimya
na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapo
Ndio. ufanya
ufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani.
na kufanya Bwana
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi,
hakika yako, Naam. uliyoifanyia kazi, lakini
walioivuna
ivuna ndio watakao
ila na kumhimidi Bwana, na
na walioichuma ndio watakaokunywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Baada ya kanisa kujua maono, Mungu anaagiza niwekee walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu. Hawa walinzi hawatanyamaza. Hawa walinzi hawatakaa kimya usiku na mchana. Na ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akawa kimya, wala msimwache akae mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Ninyi ambao ni uzao wa Living Covenant, mumeelewa maono, mumeona faida, mumeonja, mumeona baraka yake. Biblia haijakuagiza ukae kimya. Biblia imekuagiza utangaze, usinyamaze, umwambie Bwana ufanye imara mlima wa Sayuni. Na huwezi kutangaza maono usiyoyapenda. Huwezi kutangaza upako ulio juu ya pasta wako kama unaweza kumsengenya. Huwezi kutangaza biashara unayoichukia mwenyewe. Biashara unayoichukia utaionea aibu. Biashara unayoichukia huwezi kuifanyia promotion. Wachungaji, washirika, viongozi, lazima biashara ya maono haya muipende, na mkipenda mtaitangaza, na mkiitangaza mtafanya isikike. Haijalishi wangapi hawataki bidhaa yako, kwa sababu ukiuza maparachichi haina maana dunia yote wanakula maparachichi. Wengine hawali maparachichi, wanakula karoti. Kwa tangaza maparachichi yako, hata kama wa karoti anatema mate, kuna wa maparachichi anayependa maparachichi atakuja kula parachichi zako. Kinachosumbua watu wanakuwa chini ya maono fulani, lakini hawawezi kuyanadi. Unapofika mahali kama mchungaji, wakikwambia jitambulishe, ukitaka kujua maadui zako wako wangapi na wanaokupenda wako wangapi, mtaje baba yako wa kiroho. Sema mimi ni mchungaji fulani, mimi fulani, baba yangu ni fulani. Ndipo utajua wangapi ni maadui, wangapi ni marafiki zako.
Huwezi kuwa na ukoo wa kina Kamwela, wanakuuliza unaitwa nani, unasema mimi naitwa Eliezery Yona. Yona wako wengi, nitajie Kamwela ili watu wajue wewe unatoka mbegu gani. Nitajie Mwakalukwa ili watu wajue wewe ni Maremba. Kwa nini unaonea aibu maono yako? Kwa nini unaonea aibu ukoo wako? Unatoka TAG, waambie watu mimi natoka TAG, askofu wangu ni fulani, mchungaji wangu ni fulani. Kwa nini tunashindwa kutimiza maono? Tuna wanafiki makanisa. Mshike mwenzio mkono, mwambie usiwe mnafiki, uwe na baba mmoja. Unafanya biashara, tangaza biashara yako kwamba iko chini ya mafuta ya askofu gani. Usiogope kuleta mchungaji wako sehemu ya biashara. Sijasikia mtu anasema amina. Wakati wao wanaleta waganga, tulete sisi kwenye biashara zako, tutamke maneno kwenye biashara zako. Kwa nini unafanya kimya kimya? Kwa nini unafanya kimya kimya? Unarudi wapi? Ah, mimi ni mchungaji tu. Mchungaji, kuna kanisa moja jipya. Hakuna jipya wala la zamani.